Imeelezwa kuwa asilimia kubwa ya nguvu kazi ya Watanzania haina ujuzi unaotakiwa kwenye soko la ajira, kwani Watanzania ambao wako kwenye soko la ajira wenye ujuzi wa juu ni asilimia 3.6, ujuzi wa kati asilimia 16.6 na Watanzania wenye ujuzi wa hali ya chini kabisa ni asilimia 79.9. Akizungumza wakati alipokuwa akifungua kongamano la pili la uwezeshaji wananchi kiuchumi lililofanyika katika ukumbi wa Hazina mjini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama amesema ndoto ya Tanzania ya viwanda haitaweza kutimia kama hali ya nguvu kazi isipobadilishwa.
Ukikutana na waajiri wote, kila mtu amekuwa akilalamika wanashindwa kuwaajiri vijana wa Tanzania katika sekta mbalimbali za kiuchumi kwa sababu nguvu kazi yetu haina ujuzi unaotakiwa kwenye soko la ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Utafiti huo tuliofanya mwaka 2014 tuligundua Watanzania ambao wako kwenye soko la ajira wenye ujuzi wa hali ya juu ni asilimia 3.6 tu ya nguvu kazi yote tulionayo. Watanzania wenye ujuzi wa kati ni asilimia 16.6 tu kati ya nguvu kazi yote tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Watanzania wenye ujuzi wa hali ya chini kabisa ni asilimia 79.9 ya nguvu kazi yote tulionayo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa hapo muone kwamba kweli tunazo changamoto nyingi ambazo tunazo. Tusipobadilisha na kuboresha hali ya nguvu kazi katika nchi yetu na katika soko la ajira ambalo liko kwa sasa, hata hivi viwanda tunavyovitengeneza vitakuwa havina watu wa kuvifanyia kazi.
Amesema huu ni wakati wa Tanzania kuhama kwenye maandishi na makaratasi, badala yake watumishi wa serikali na taasisi binafsi wajikite katika vitendo.
Nadhani ifike wakati sasa tuhame kwenye maandishi, kwenye makaratasi. Kila mtu aamue kujiona kwamba ni pati ya mabadiliko ya uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi tukiamua tuna uwezo kabisa. Mkaitafsiri sheria tulionayo na sera tulionayo. Msibebe mambo makubwa, msiende na mambo mengi. Tafuteni mambo madogo mawili matatu ambayo mwisho wa siku yatakuwa na impact kubwa katika kukuza uchumi wa wananchi wa Tanzania. Leo ninafarijika sana. Maagizo yale wameweza kuyatengenezea mkakati ambao kwa pamoja tunashuhudia kama tutakwenda hivi, ninaamini kabisa tunao uwezo wa kuondoka na tutafika kule tunakofikiri.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Dr. John Jingu anasema
Tunajaribu kuwashawishi viongozi wetu wa mikoa na wilaya angalau wawe na zao moja, tuwe na sera ya zao moja kila wilaya. Tukishakuwa na hiyo inaweza kasaidia. Sasa haina maana kama mazao mengine yataachwa, isipokuwa sasa nguvu na mikakati itawekwa ili kukuza sekta hiyo, na hiyo inaweza ikasaidia kuboresha maeneo hayo.
Kongamano la pili la uwezeshaji wananchi kiuchumi limehudhuriwa na viongozi wa sekta binafsi, asasi za kiraia na wakuu wa mikoa, huku mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira akiwa kivutio katika kongamano hilo. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.